Kwa viongozi wa kaunti ya Kilifi wamesifia hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kumteua Stephen Masha Ngoa kama kaimu katibu wa bajeti nchini. Wawakilishi wa wadi pamoja na spika wa bunge hilo Jimmy Kahindi wamesema kwamba wamemtaja Ngoa kama kiongozi shupavu na mwenye kusifika katika utendakazi wake.
Clearly, this is an indication that the spirit of the handshake is alive. We have never hoped before that one of our own could rise to that position. We are fully aware that the position is on acting capacity, but I have no doubt in my mind that Your Excellency, you have the powers to ensure that Stephen Masha takes over the control of budget.
But with this appointment, at least it puts us in a better position. Therefore, we call on the president to go ahead and appoint him into the control of budget in full capacity, as he has been there in acting position for so many years, and we know he is up to the task. It is good to remember that we are looking to him to reward us as a community.
Nimwambie Mheshimiwa Rais asante sana kwa sababu ulikuwa na uwezo wa kuchagua mtu mwingine yoyote, mbali na kwamba Agnes Odhiambo ameretire, ulikuwa unao uwezo, it was within your powers, ungeweza kuchagua mtu mwingine yoyote kuweza kuact, lakini kwa sababu uliangalia wote ukaona Stephen Masha ndiye anafaa, tunakwambia asante, umetutambua, na vile umetutambua hatutakubwaga. Mheshimiwa Rais, tuko nyuma yako na tuna support ile handshake mahali wewe pamoja na Mheshimiwa Raila mutakanyaga, tuko pamoja na Mungu awabariki nyote. Asante.